Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa, channel ya Maalim Jabbar TV, leo inakuletea kipindi mahsus, kipindi maalum kinachoweza kukuelimisha pamoja na kukumbusha mambo mbalimbali katika huu ulimwengu. Na leo mada yangu kubwa nitajikita kwenye kafara. Makafara ni miongoni mwa tiba kama tiba zingine, pindi mja ama binadamu anapohitajia jambo, aidha kulitatua jambo litatuke, aidha kuliondoa kabisa, ama kulivuta jambo lije. Kafara ni miongoni mwa tiba kama zilivyokuwa tiba zingine, japokuwa baadhi ya watu neno kafara wanalipokea tofauti. Baadhi ya watu wanapokea kafara kama ushirikina, baadhi ya watu wanapokea kafara kama jambo la ajabu kabisa, jambo gumu, jambo baya. La, neno kafara inategemea na matumizi yako, unaenda kulitumiaje, au kafara unatumiaje kafara lako. Kama vile ambavyo unavyoona mahindi, mtama, ngano. Mahindi ni halali. Sasa ukiitumia kutengeneza kitu ambacho si halali, ukatengeneza vinywaji sio halali, hiyo ni jukumu lako, lakini mahindi yenyewe ni halali kuyatumia. Kwa hiyo ni matumizi yale mahindi ndio kitu kinakuja na uhalali au haramu. Kwa hivyo kafara nayo ni matumizi ya hilo kafara. Kafara lipo kafara baya na katika kafara lipo kafara zuri. Kwa hiyo kafara zuri ndio yale makafara ambayo yako kihalali, yapo sio ya kumwasi Mwenyezi Mungu, yanayompendeza Mungu. Ndio hayo ninayozungumzia, ni muhimu sana kuyafanya katika maisha yetu. Haya makafara mabaya sitaki kuyazungumza, nayajua, lakini sitaki kuyazungumza kwa ni mabaya na sitaki kuyafundisha, hayafai. Ndo hayo nakwambia, mengine majina tu, siwe Freemason, siwe nini. Tena wengine wanaingizia unapata mali kupitia makafara hayo. Lakini mimi ndugu mtazamaji, naomba nikupashe habari, nikueleze kwa kina makafara mazuri yalikuwa yako kihalali. Haya ndiyo yanasababisha upate mali, ufanikiwe majambo yako, kwa sababu lengo la kafara sio ufanye uone ufanikiwe baadaye uharibikiwe. Makafara mabaya yote utakayoyafanya, basi mwanzo wake utaona ni mzuri, aidha katikati ama mwisho wake unaharibikiwa. Yaani ukikosea masharti tu mambo yako yameharibika. Hayo ni makafara mabaya. Lakini makafara mazuri kwanza hayana masharti ya kukufanya wewe ushindwe, uharibikiwe, hayana. Moja ya kafara zuri ni yale makafara ambayo hayakupi masharti wewe au mtu mwingine kana kwamba yale masharti yakivunjika mali zako zinaharibika. La, kafara zuri ni kafara ile ambalo ukilifanya halina masharti yoyote, uendelea kuishi na kutumikia mambo mazuri. Aidha masharti yake ni kufanya mambo mazuri, sio mabaya. Lakini makafara mabaya yana masharti nayo mabaya ya kuangamiza watu, mali na vinginevyo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nikusihi katika haya makafara. Yapo makafara mazuri na tunapaswa makafara hayo tuyafanye mara kwa mara. Yupo mtu anajiwekea kufanya kafara kila mwezi, kila wiki, kila miezi mitatu, kila mwaka. Sio vibaya. Na kafara zipo aina nyingi. Ipo kafara ya kuchinja, kwamba naamua kufanya kafara yangu ya kuchinja mnyama wa miguu minne, mbuzi, ng'ombe, ngamia, nyati, kama una uwezo kumpata, Maadamu ni mnyama miguu minne alikuwa halali, hii ndio kafara. Sio kuniambia nguruwe ni mnyama miguu minne nitamtoa kafara. Yule hayupo katika makafara ya halali. Ndio mtu akikosa kabisa basi kuku, njiwa katika vichinjo. Lakini vichinjo vinavyozungumziwa hapo kufanya kafara ni mnyama wa halali alioruhusiwa kuliwa, lakini wenye miguu minne, sio mwenye mashaka ya kuliwa, la. Kwa hiyo kafara hapo aina ya kwanza ipo hiyo, lakini zipo kafara kuitolea kitu. Kwa mfano nimenunua gari yangu hii, sasa naamua kuitolea kafara, natenga shilingi 50,000 au 300,000, naenda kutoa msikitini, ama naenda kutoa kujengwa madrasa, ama naenda kutoa kwa watoto yatima wasiojiweza, wajane wenye hali mbaya, naenda kuipeleka hospitalini wagonjwa wapate tiba, gerezani wafungwa wapate vyakula. Lakini nia nasema naitolea kafara nyumba yangu, naitolea kafara gari langu, natoa kafara mali yangu hii niliyoipata. Lakini pia hata pesa nazo uzitolea kafara kwa asilimia unayoona inafaa. Ipo 10% ya pesa uliyoipata, ipo 20%, ipo 30%, ama ukatenga kifungu tu, nikasema milioni 10 zangu hizi nilizozipata na kwenda kutoa kafara, nachukua milioni 1 naenda kumpa maskini, nampa shekhe anaombe dua, nampa ustadhi, nampa maalim Jabari anaombe dua. Hiyo ni kafara maadamu umetia nia. Lakini nanunua vyakula, nimelima shamba langu kubwa, katika gunia 10 za mahindi nilizozipata, gunia moja napelekea watu wasiojiweza maskini, nitakugawa sadaka na kama ni kafara. Kwa hiyo zote hizo ni kafara. Nimenunua TV, nimenunua hichi, naenda kutolea kafara. Zote hizo ni kafara. Japo walio wengi tunaamini kafara kubwa ni ya kuchinja, na ni kweli kabisa, hii ni kafara kubwa ya kuchinja. Kwa hiyo ndugu watazamaji, lazima tujiwekee utaratibu wa mali zetu, miili yetu, familia zetu, kujitolea kafara. Kwamba leo nachinja mbuzi huyu, nachinja ng'ombe huyu, hii ni kafara. Ila nachinja kwa jina la Mwenyezi Mungu. Lazima umtaje Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, nachinja kwa jina lako uliumba mbingu na ardhi. Namchinja huyu mnyama kama kafara juu yetu, kama kafara juu yangu, kama kafara juu ya familia yangu, kama dhamira, kafara juu ya mali yangu. Kafara nifanikiwe mambo yangu, natoa kafara hili mambo yangu, namtoa mnyama huyu, mambo yangu yafanikiwe, na watoa wanyama hawa. Katika wanyama anaanzia mmoja, wawili, watatu, saba, kadiri ya uwezo wako ambao wewe unaona unafaa. Na ule mnyama anachinjwa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwa nia yako wewe, kisha nyama zinagawanywa, zinagaiwa watu wale, sadaka. Watu wakisema alhamdulillah, kafara yako inajibu. Ndiyo maana kuu ya kafara iliyokuwa nzuri. Hizo mbaya sizijui, na hata kama nazijua, kama vile ambavyo nimesema, siwezi kuzifundisha kwa sababu ni hatari na hazifai kufundisha wala watu kuzijua. Kwa hiyo kafara ni jambo muhimu katika kazi zetu, ni jambo muhimu katika maisha haya. Mara kwa mara tuchinje, tutoe kafara, tumuombe Mwenyezi Mungu. Lakini itapendeza zaidi sio uchukue mnyama tu uchinje ndo kafara. Itapendeza zaidi mnyama yule kabla ya kumchinja ukafanza dua, ukafanya kisomo, ukamwambia Mwenyezi Mungu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi leo nachinja, dua yangu hii inasoma, Qur'an inasomwa, kisomo kinasomwa, kitabu hiki kinasomwa, kitabu kwangu iwe kinga dhidi ya maadui. Unilinde Mwenyezi Mungu dhidi ya mahasidi, dhidi ya vijicho. Natoa kafara hii biashara zangu ziende vizuri, ipatikane faida. Chuma ulete, wasichukue faida zangu, msingi wangu wala mtaji wangu. Maadui, mahasidi wasije kuharibu biashara yangu, wasije kuharibu mwenendo wa kazi yangu, wasije kuharibu kampuni yangu. Kampuni nazo zinatolewa kafara tena kubwa tu, na kafara kubwa ni idadi ya wanyama kuwa wengi, si nyingineyo.
Mbuzi kuwa wengi, ng'ombe kuwa wengi, ngamia kuwa wengi. Mimi naimba muziki, natoa kafara ya muziki wangu uende mbele, naimba hiki, nafanya shughuli hii. Kafara hizi kila uchao ukizifanya, basi utaona mambo yako yanakwenda sawa bin sawia biidhnillah. Mwenyezi Mungu anayafungua, kheri inapatikana. Kwa hiyo tunakuja kujua kafara kubwa ni kutoa sadaka ya wanyama, ya vitu, ya vifaa, ya mali, ya pesa, mavazi, nguo, kulingana na kile ambacho unacho ama kinawezekana kupatikana. Hizi kafara zingine ambazo mbaya hazipo katika mustakabali nzuri na hazifai kwa sababu mwisho wake unakuwa ni mbaya, na mali utakazozipata ama umaarufu utakaopata utashangaa baadaye nao unatokomea, unaangamia. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ni kuombe kafara zina umuhimu sana kuzifanya, na wala sio Freemason kama unavyofikiria, lazima umtoe sio mkeo, umtoe mumeo, sio muue nani, muue nani. Hapana, hizo sio kafara nzuri, hizo ni kafara mbovu na mwisho wake ni mbaya na utakwenda motoni. Lakini kafara nzuri zile ambazo zinazompendeza Mwenyezi Mungu ni wajibu tuzifanye, na ukizifanya biidhnillah, kwa takwa, kwa uwezo wa la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, aliyeumba mbingu na dunia hii, aliyeniumba mimi na wewe, na aliumba vilivyomo, atakufungulia biidhnillah. Tatizo je, nyota yako na kafara hii inaendana? Namna ulivyo tatizo lako na kafara ya mbuzi, nyota yako na kafara za ng'ombe, nyota yako na kafara za ngamia, nyota yako na kafara za kuku ama njiwa zinaendana ama zitaharibu? Lazima uwe na taaluma. Naam, Maalim Jabbar tumeweka utaratibu maalum. Kwanza tunaangalia nyota yako vizuri, tunaangalia shida yako na tatizo lako na namna inafaa kafara gani ufanyiwe. Njoo kwa Maalim Jabbar tufanye kuyafanya, ili kwa uwezo wake Allah mambo yako yafunguke yawe mazuri, kwa sababu kila mja anao malaika wake, kila mja ana tiful maani wake, kila mja anazo baraka zake, kila mja ana nyota yake. Sasa nyota yako ni aina gani? Tuweze kuiangalia kwa kina, tuweze kuichanganua, tuweze kujua kafara ya aina gani wewe inakufaa. Sababu kuna mtu leo ukimfanyia kafara ya mbuzi mambo yake yanaharibika. Kwa sababu gani? Ni nyota yake sio sahihi. Kuna mtu ukimfanyia kafara ya maji nyota yake mambo yake yanaharibika. Kuna mtu ukimfanyia kafara ya moto mambo yake yanakuwa yananyooka. Kafara zipo za aina nyingi. Kwa hivyo tuwe na utaratibu wa kufanya kafara. Sasa unatenga muda mwezi, kila baada ya mwezi nafanya kafara hii, au kila baada ya miezi mitatu, ama kila baada ya miezi sita, ama kila baada ya mwaka. Kafara za kinga, kafara za mambo mazuri, kafara kila aina, kafara ya mazindiko, nyumba, magari, mali. Mali lazima uzizindike, lazima uzifanyie kafara, uzitolee kafara. Mali yako ya aina gani na kafara inayofaa kutolewa kwenye mali hiyo ni aina gani? Lazima upate taaluma au mtu mwenye taaluma ya kujua zaidi juu ya mali zako, kafara zako, mienendo yako, nyota yako, mambo yanakwendaje. Maalim Jabbar Herbal Treatment tupo nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Tumeandaa utaratibu maalum wa kufanyia kafara zilizokuwa halali na zilizokuwa bora zenye manufaa. Tunapatikana Kivule jijini Dar es Salaam. Panda magari yaendayo Kivule, shuka njia panda shule ya msingi Kivule. Hapo mwambie bodaboda akuleti kwa Maalim Jabbar, na kwa Maalim Jabbari utakuwa umefika, utapata stake yako. Mwambie bodaboda akulete kwa Hussein Hussein, kwa Hussein Hussein ndio utakuwa umefika kwa Maalim Jabbar. Nikuombe ndugu mtazamaji, ukifika kwenye channel yetu ya Maalim Jabbar TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment, na Kwenye comment sema lolote tu hapo, comment chochote ambacho kilichokuwa kizuri, kupongeza ama kuuliza swali, tutakujibu kwenye comment yako. Usisahau kuisambaza clip hii kwa wengine ili wapate kujua mengi na zaidi. Naam, Karibu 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 sana ndugu mtazamaji katika ofisi zetu za Maalim Jabbar. Tumesheheni mambo mbalimbali, tunatibu vitu vingi sana na tunazo dawa nyingi za matatizo ya aina mbalimbali. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.